Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of Uncut Fridays. My name is Ian G na leo tuko ndani ya building. It's another good Friday. Tunamalizia kamwezi vizuri mzee. Tumekuwa tukiendelea vizuri in the month of August, lakini leo tuko na another guest. Tunataka kurepresent the Kenyan music scene and I'm talking about the hip hop scene. Tumeangalia huyu msee personally, nimemuona all the way nikiwa mdogo. Sasa tumemuona kwa industry, tumekuwa na projects, kumekuwa na growth, lakini leo tuko naye kwa stage. Nataka tuongee naye atuambie mzee mzima. Ni aje kwanza?
Niko fiti kabisa, father.
Shukran sana. We always start by saying thank you for making time ya kuingia hapa. But watu nyumbani wanaweza taka kukujua. Introduction kidogo. Yeah.
Ni boy wako hapa Virusi Mbaya.
Yes.
Virusi Mbaya kaujui hapo yani.
Hapo sa
Ule boy anakuwaga namba 1 kurepresent namba 8. Lakini sana sana unanipata line 7 nikifanya watu wasite site.
Kila siku. Mzee tulia, tulia. Umekaa hapa na kwanza because I know if people know you wanajua like you're the rhyming king. Unaweza go to go to go. But first naweza taka tuanzie interview by knowing you better. Eh? Tunaweza taka kujua uli grow up wapi na ni maenzi gani sasa ukigrow up ulikuwa unasikiza nini ndio ikaanza kukuinfluence ukasema yenyewe I'm taking this route kwa msanii. Yeah.
Like for me, mimi nimegrow ya Kibich. Nimezaliwa Kibich hapo, nimegrow ya Kibich. Hiyo time wasi walikuwa wanadu hip hop hawakuwa wengi vile.
Yeah.
So wasi walikuwa wanadu hip hop sana sana walikuwa wametoka D wote. So hiyo time tukigrow music ya hip hop haikuwa ati mob hivyo tunasema tulikuwa chagua from me from here.
Yes.
Ilikuwa either usikize Ukoo Flani ama usikize K South.
Maumau. Yes.
Yani kulikuwa tuna group kadhaa yani, Klepto, yani wasi wana rap walikuwa kadhaa.
Yes.
So ulikuwa chagua kama msee kama mimi nilikuwa na deal sana sana na ma rhyming na ma punchline.
Yeah.
So msee alikuwa anani inspire sana sana ni mtu kama Kitu Sewer, Vigeti yani.
Ooh. Yes.
Hao ndio wasee nilikuwa nasikiza sana sana nikigrow up.
Yeah. Na hii ku grow up sasa najua umeenda chuo pale. Did you do like activities pale kuingia drama? Unajua hizo vitu zi shape wasee in terms of knowing the culture, and when did you realize now like I want to take this path? Freestyle kidogo hivi competition ilifikaje?
Like for mimi from nikiwa primo, hata nikiwa primo nilikuwa narapiaga wase kwa parade, nilikuwa nimekiwaga segment yangu. But sasa sikuwaga msema drama festival hivyo.
Yes.
Yani sa sikuwa na doing drama, but mi kivyangu like from nikiwa primary, high school, like sana sana nikiwa high school sana nilikuwa na do muziki yangu serious.
Yes. Yeah.
But sasa sikuwa ati zile za shule ati drama festival ama nini. Mimi nilikuwa na push muziki yangu nje.
Yes.
Chuo nikienda huko ni mambo tu ya chuo yani.
Kurepresent lazima.
Kurepresent tu yani.
Lakini you have talked about growing up in Kibra na environment venye ikakushape. Tumecheki there are so many legends wenye wamecome from there, but you are one mwenye tumeona consistency yake in terms of games. Ulianzia na ma freestyle kidogo ukaingia sasa mainstream, but kidogo kulikuwa na ile struggle ya kubranch in between music. Growing up, ile music ilikuwagaje? Industry ilikuwa inakureceive before sasa uanze kusikia, hey, huu ni mimi kwa radio, huu ni mimi kwa nganya? Hiyo reception yake ukiingia ilikuwaje?
Like mi siwezi kudanganya, sijakuwa na hizo ma star strike sana hivyo manini.
Okay.
Juu mi from nikiwa miang yani, nikiwa miang nilikuwa na rap, nilikuwa nafanya sana shangilia nini.
Yes.
So by the time hata nachezwa kwa radio nini yani nilikuwa kitu nishazoea juu by the time nikiwa kitu kama 13 14 nilikuwa na ma awards za rap battle manini yani.
Ala,
Hiyo time bado nikiitwa last born yani.
Yes.
So imekuwa tu nimekuwa ni journey. So at first tulikuwa tunadu ma mixtape.
Yes.
Ma mixtapes zilikuwa totally freestyle hiyo time. Mixtape ilikuwa like ni rhyme book, kitu iko kwa brain but unaweza irecord alafu unaweza kama kuisikia baadaye.
Yes. Yes.
So hiyo tulianza na ma mixtape, but venye vitu zinazidi kuchange, vitu zikichange ikabidi sasa do some songs ndio zikaanza kuchezwa kwa radio.
Yes. Yes.
Yeah. Alafu pia unajua most of the time hiyo time wasi wengi walikuwa wanataka hiyo time saa like kitu kama like 15 years ago hivi wasi walikuwa wanatamani kusikia vitu raw zile zinakuwa kwa street kwa radio.
Yes.
So but hiyo time so wapata kuna wasi wengi walikuwa wanakuja wanatafuta ni aje, tunaweza fanya hii show yenyu, tunaweza taka kuweka kwa radio ama tunaweza hizi freestyle zenyu tunaweza kama tu freestyle mahali fulani.
Okay. Yes.
Yeah.
Na nimekamkulan kitu because I thought ulianzia na jina Virusi Mbaya, but kuna kitu umeguzia au kuwa unaitwa hivyo kwanza. Stage name ya kwanza ilikuwa gani?
Stage ya kwanza ilikuwa Virus.
Virus. Alafu ukaenda
Ndio nikakuja Virusi. Sasa Virus ilikuwa naitwa Virus, nikatoa my first album kitu kama 2011 after my mixtape.
Mzee, 2011 ilikuwa chuo.
Tukiwa hapo bana. Bana tukiwa hapo na producer mnoma sana RIP Sniper Jiganji alidedi wana.
Ehe. Aha. Ehe. Iza iza.
Ena alinifanyia hiyo album yangu ya kwanza. Sio album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Virusi Mbaya.
Ehe.
So hiyo album ikabamba wase. So wase wakaanza kuniita Virusi Mbaya, Virusi Mbaya, ikabidi sasa basi acha basi ibaki.
Ukachomoka nayo. Yes. Na naweza kuambia according to the freestyle culture yenye imeko Kenya, people were pioneers wenye walikuwa wanaona wanaiangalia wanasema, ah, wase tunawataka, wase tunawasikiza, wase tunaona presence yako. Haikuwa ile kubwa sana, but mliichukua mkaibeba vizuri. Kulikuwaga na mavitu zilikuwa zinaitwa kama the Uncut Session, pia ilikuwa HBR na kina Ruby. Sijui kama umeexperience hiyo na kina Jink. Swali yangu ni culture ya freestyle imekuwa impactful kivipi kwa maisha yako in terms of muziki na pia culture ya muziki ya Kenyan hip hop scene? How important is it?
Like for freestylers inakunga important, like kama mimi like naweza kushow sahii sina hit song, wase wanajua ngoma zangu but sina ati ile hit song nasema ni big, but nikienda hivi place juu mimi ni freestyler naweza bamba wase kuliko mse ako na hit song.
Yeah. Yes. Yeah.
Juu ndakama hapa nione leo kumbe show imejaa washosho, nawapatia kitu ya washosho.
Unashuka na wao.
Kama leo show imejaa ma youth man, kitu ya ma youth man.
Yes.
Ukienda place pale wase wamekasirika, unawapatia kitu ya matanga.
Ehe.
Yani hivyo sasa hiyo ndio kenye freestyle sana sana imekuja iki create impact. So ikafika time freestyle sasa ikakuwa sana ni art fit juu hiyo time ulipata kila month ungekosa rap battle, ungekosa freestyle battle, hata kama atu battle tunashindana ku freestyle, at least ikaanza kuwekwa place yenye mtu anaweza earn through it nini nini, and ikaanza ku grow at least.
Yes. Yes. Yeah. Yes. True. Ehe. Na hii rap battle ushaika chini kunajua kuna wale watu majina wanasema gati hao ndio ma top stage, hao ndio ma first border, top shotter in terms of the industry. Kuna rap battle ushaingiana na wao hivi kidogo na ukawaosha wote?
Wengi sana.
Ehe.
I think mi rap battle yangu rap battle yangu ya kwanza, rap battle yangu ya kwanza ilikuwa ni 2009 nikiwa mdogo.
Yes. Ah, wait.
Hiyo ndio battle ya kwanza nilishaipanda hivi, ile nishaona ai hawa wasi wana rap hii kitu naweza do.
Ehe. Yes. Eh.
Nikaamua acha nipande. Kulikuwa na show fulani inaitwaga Words and Pictures wapi?
Wapi mzee, British Council?
BC huko.
Kweli kweli.
Hiyo time nimeingia hivi kwa battle juu at first before your battle ilikuwa kila monthly.
Yes.
So the earlier month before that nilikuwa nimekaa nikacheki nikaona ai Kenya hasa wana do mimi naweza do.
Yes. Eh, naweza osha mbaya.
So next time mimi nitakam mapema.
Yes.
Unfortunately hiyo siku nilikuja nikapata kuna wase wenye pia hiyo time walikuwa wamekaa kwa game kiasi.
Yes.
Nikafika finali. Finali nikapatana na Papa Jones.
Hey.
Na hiyo time sasa yeye nilikuwa kama sling yake. Unashika sasa mimi
Akomboka full time.
sasa nimefika finali, tulikuwa tunang'ang'ania simu.
Yes. Yes.
Kulikuwa na tenje fulani hapo ilikuwa inaitwa sijui ni iPhone ama ni nini. Yani hiyo ndo sasa mimi nimeshafika finali number 1 na 2 wana get awarded. Yani mimi sasa nilikuwa nimeridhika yani hata yani mimi yani ndo ya kwanza hivi, but sasa hiyo ndo battle yangu ya kwanza na ya mwisho ku lose.
Ehe. Yes. Uko kwa podium. Yes. Eh. Unasema OG alikuosha, but that was the last time. Ah, lakini naweza consider because ukiangalia kama unajisema mwenye alikushinda ni huyu msee na wewe ulikuja na matu, it shows the impact yenye uko nayo kwa industry na the capability. Lakini naweza taka kuuliza hiyo culture sasa naona ni kama inakufa kufa kidogo. We are not seeing so much of those freestyles in terms of even radio inviting people and saying, Virusi kuja studio, producer Baraka come studio, tunataka a raw competition. Una feel hiyo culture, as much as it's not there, wakirudisha inaanza kusaidia mziki ama hiyo time ishaenda?
Inaweza rudishwa, inaweza saidia, but inaweza rudishwa in another way. Like kama mi ushow wase sahi mi huwa si do freestyle, mi do freestyle.
Okay. Wait, freestyle.
Yeah, yani sahi siwezi rap kama unilipi yani. Juu hiyo time wase walitakingi advantage ya hiyo jina freestyle.
Oh, makes sense. Yes.
Sio kwa ni aje hata ukido freestyle hakuna do inatoka nini.
Okay.
Sasa hiyo ndio kuja ika kill juu.
Yes.
So wametake it like literally ni freestyle, like hii kitu nafaa una do for free.
Yeah. Yes. Unapatana na mtu, nipigie freestyle.
Ati nipigie freestyle.
Unapata hataki kujua, eh?
Nipigie freestyle juu ni freestyle, unanilipishaje freestyle yani?
Ehe.
So inabidi so sasa hii like kama hiyo time unapata kuna time tulikuwa na battle juu ya simu, kuna time tulikuwa na battle juu ya 2K, 5K, na sasa unapata kwa hiyo line ya battling artist kuna wasee kaa 30 wanangoja hiyo 2K.
Yeah. Wow. Yes. Eh.
So ndio ushinde hiyo 2K umepitia struggle moja big sana.
Refu. Eh.
So sasa hii kitu inaweza rudisha culture ka hiyo back, like tuki manage ku appreciate hawa wasee more.
Yes.
Unajua kuna wasee wana freestyle sasa hivi noma sana, watu wa young wana freestyle.
Yeah.
Alafu pia wale wasee wenye walikuwa wanadoing freestyle kitambo, wengi sasa hivi unapata wameachana nayo juu wanasema hii haiwa nini, na hawa wasee wenye walikuwa na freestyle kitambo ndio wasee wanaweza rudisha hii culture back.
Yes. Na wainue kabisa.
Juu wao ndo at least washaidu hii.
Yes.
Msajai do hiyo kitu haiwezi irudisha.
But you being in the hip hop scene na umeishikilia hivi to the core ukasema this is what I'm going to do. Umeangalia progress yake ikiendaje? Because looking at the people ulikuwa unasikiza Kalamashaka, uko fulani, au ndio wali lay foundation. Alafu sasa uka come through ukasema, nimewasikiza, nimeona kenye mnadu, I will pick up from there. Ukiangalia progress ya industry unaweza semaje kumekuwa na growth significantly ama there's a lot of improvement enye hao ma youngings wana come through wanafaa kufanya?
Both.
Okay.
Kuna growth na kuna bado kuna kitu inafaa hii space for improvements.
Yes. Space for him. Yes.
Like kama sahi huwezi sema rap ni ka kitambo.
Yeah.
Sahi rap ilikam ika grow, ika go diverse design nyingine mpaka watu wakasema hii si rap, hii si rap, watu wanaanza kudrill. Ni rap bado. Watu wakaanza kutrap nini, wakajenga shrap nini.
Yes.
Yaani ni rap in other dimensions.
Yeah.
So rap tuseme kivyake imegrow, ija grow venye tulikuwa na expect ati rap igrow ati kila msee lazima do the hardcore shit ndio mambo iende sawa, lakini sasa wasee sasa hivi venye kuna grow, wasee wana form vitu zao tofauti, but bado ni rap.
Yes. Yes. Yeah.
Bado ni rap.
Na kuna kitu umetaja hapo, haufai kufanya hardcore hip hop ndio igo, but tukiangalia pia wewe umekuwa on that side whereby you creating music na mtu akisikiza anasema this is music representing this area na hardcore kidogo in terms of what wanasemaga ipati radio play because it's too
It's too hard for radio.
that's the word unanipata sasa. Ukiangalia hiyo rejection yenye ukam na it's too hard for radio, hizo tags zenye wanaekelea, oh, virusi, freestyle yake too hardcore, how do you feel when you're trying to create a space in the industry but kuna hizi tags zenye zinarushwa, eh? Zinakuwekea blockade, ni kama ma gatekeepers, and how do you deal with it?
Like me feel aje?
Yeah.
Hakuna kitu too hard for radio ama too hard for TV.
Okay.
Ni maybe it's too hard for the fans to understand.
Okay.
Juu anything ikisha wasi wakisha accept, radio haiwezi kataa.
Yes.
Juu hata ikuwe hardcore aje, hata ikuwe ni nini, ikuwe ni spoken word ama ni nini, wasi wakisha accept.
Yes. Yeah.
So ina kenye nafaa so ni wasi wa accept.
Yeah.
Wakisha accept itakuwa
Nakubaliana na wewe. Yeah, because unaonaga there are songs that hujaizisikia kwa radio, but due to social media kamesonga.
Kamesonga.
Ah, wanaanza ku catch up.
Alafu anaanza kucheza kwa radio.
Yes, wanaanza ku catch up.
Yeah. So ni song ni alafu bado kuna kitu si usema kuhusu like kama nikikam na content yenye huwezi elewa.
Yes. Okay. Yes.
Sana sana uta claim tu hiyo ni hardcore.
Umse anaimba nini bana?
Mse anaimba vitu hardcore. Yani imekushinda kudigest.
Yeah.
Unashika kuna msema jana feel aje hii sasa ndo akiwa hapo ndo kwa mood yake ana feel mse akirap hivi na feel sana kana nasikiza venye mse anasikiza R&B juu pia amedigest vifiti.
Yes. Yes.
So pia inakuanga alafu pia rap sana sana si kama hizi ma gengeton ama nini. Juu rap sana sana tukidu rap hata watu wanadu rap wengi wengi utapata kuna kitu wana represent.
Yes. Yeah.
Like kama mimi ni voice of the voiceless. Mimi nafaa nibongee wale mademu wanarepiwa, maboy wanarepiwa, kuna maboy wanarepiwa wengi lakini wasemangi.
Yes.
So mimi nafaa nibongee wase, inafaa nibongee ule mse mwenye ako njaa na hizi tokee nje aseme ako njaa. Inafaa nibongee ule mse mwenye yeye anajua aje life, anajua ni udingo peke yake, ana talent, hajaenda shule.
Yeah.
Inafaa nibongee wase wote.
Yes.
So itakuwa ngumu sana nibongee wase wa kidance. Ni ati wase wako hapo wana dance na nabongea kuhusu venye umadha amedungwa na kisu nini. So
Haitaingiana enyewe nakupata.
itaingiana. But all in all, mimi nikijibongea side yangu, mimi niko na songs zenye kuna watu wanasema hizi ni hardcore.
Okay.
Niko na songs zenye watu wanaweza dance, niko na songs zenye watu zinaweza heal wase spiritually, ma spoken word manini nini.
Yes.
So ni msanii kivyake amue, mimi na do hardcore, mimi na do music, like me specifically me do music yani.
Yes. Umetaja hardcore, umetaja feelings, explanation. Sijasikia hata ka love song mahali.
Ah, love songs ziko. Wow.
Yeah, mzee. Unajua wanasemaga gangsters need love too.
My love songs, mimi niko na my love songs kibao. Niko na love songs. Unajua love songs ni different.
Okay.
Niko na love songs za mother, Niko na love songs za watoi, niko na love songs za madem, niko na love songs za mabro.
Yeah. Yes. Na hapo kwa mother tumeona sana imekuwa very umekuwa vocal about it ukipiga story yake nini.
Mother, yeah.
But guys, remember tuko live on TikTok, Facebook pale, Twitter tutawawekea kitu kidogo, lakini YouTube pia tuko ndani. Tuko na Virusi Mbaya ndani ya studio. Remember the show is Uncut Fridays. My name is Ian G, happening every Friday from 2 to 3 in the PM. Jump in the comment section, waka kitu mzee, tuambie unataka kusikia nini kutoka kwa Virusi Mbaya. Ako ndani ya studio leo na tunabanja naye. Tumeongea about Mathe. Crucial mzee, huyu ni mtu ambaye unampenda, umemwimbia in terms of making music about her, but naweza taka kusikia influence imekuwa vipi na support imekuwa gani kutoka kwa mzazi. Unajua there are people wenye wanaweza taka kufanya mziki but wazazi hawezi kubali. You looking at that inspiration, that moment whereby you can tell us about it, unafeelaje na hiyo support imekuwaje?
Like mimi, for mimi maparo wangu wamekuwa supportive from nikiwa young nini.
Yeah.
Mi nilikuwa tuseme niko na interview hivi na bado hiyo day niko na nafaa niende shule, wata decide niende interview.
Yes. Ala?
Na ni hiyo time sa hiyo unajua sa ni normal juu sa hii wazazi wengi ni wa young nini nini.
Wazazi mnasikia?
Hiyo time yetu ilikuwaga abnormal mpaka mzazi mwingine akisikia tu mwacha ameenda ati wapi?
Yes.
Ajaenda shule, yani inakuwa asome kwanza huyu kijana bana nini nini, but with time juu pia mimi nikiwa hiyo bado nikiwa young nilikuwa kwa ma radio station, kwa ma TV stations.
Asome kwanza. Yes. Yeah. Yeah, true, true.
At least pia mzazi alikuwa anaona ni aje, leo amekuja na unga, hajaenda shule lakini amekuja na sukari, watu wengine at least yenyewe kamejipa, yani mpaka watu wengine wanapatiwa morale, ama bro wangu wadogo ni aje pia nyinyi kama kuna kitu mnaweza push, sukuma tutasupport.
Yeah, kamejipa. Yes. Skuma. Yes. Aya. Now looking at it now, the environment pia, Kibra, tumecheki there are so many circumstances that come in between. But nataka kuongelea about the talent that is there. Tumeona umeongelea about people going to crime, people not being supported. Naweza taka kuniambia hii environment ili kuinfluence kivipi na according to the music yenye unatengeneza, na is it what really made you to go that hip hop way?
Seme kwenda hip hop way, hiyo ilikuwa passion yangu, but ku remain hapo ni through the struggles zinaendelea huko.
Okay. Yes. Yeah.
Juu like mimi mabeste zangu wengi wenye nimegrown up, wengi wengi sana wako na matalents tofauti.
Yes.
Labda mimi ndo nilikuwa na rap, kuna mafootballer manini, unapata wengi wamededi, na bado kuna mayangi wanakam na hizi matalents, na kuna the same same struggles zenye hasa walipitia ndo ziwatume kwa vitu kama madre ama ziwatume kwa crime.
Yeah. Yes. Yeah, true.
Bado hizo struggles ziko na kuna mayangi wana grow nazo, so tusipobeat hizi ma struggles itakuwa the same same thing.
Yes.
So itakuwa ni we ni footballer, we ni striker mnoma uko na mbio, kimbia na simu.
Yes.
We ni nini, we ni rapa mnoma, ngoma isongi,
Sijakuelewa lakini umesema mimi ni striker mnoma nikimbia na tenje.
kimbia na simu juu sasa mpira ilipi. We ni rapa mnoma, usanii ilipi, korogo mtu kwa simu atume do. Yani sasa inabidi sasa yani tujaribu kucheki kama hiyo time yetu hawa wenye walikuwa na talent but haziku go through, nini iliwakatia, walikuwa wamenyimwa nini?
Yes. Yeah.
Ni grao walikuwa wamekosa, ni ball, ni boots, ni mamentors manini.
Yes. Yeah.
At least to change ndo for the young generation wanakam, juu hata si watu wetu wana grow sasa hivi vibaya sana.
Kweli, kweli.
Na tuwezi sema ati tusipo change juu wana grow the same same place.
Yes. Na wanaona.
Wanaona na bado wamekuwa wakiona kumbe huu msee inafikanga life fulani ball ikikataa inabidi ni dre, inabidi ni jaba tuanze sasa, inabidi niyo ndio inakuwa lifestyle.
Mazee kwanza there's an interview I saw juzi juzi of a guy who used to play for Kibra FC. Alafu akaenda akaambia madhake venye mazee nishapata namba. Alafu kidogo kidogo akawachana nayo. Mokoro wake kidogo akakuwa very disappointed. So ukiangalia talent kama hizo zina go to waste is a bit shocking. But talking about talent na tukiangalia environment, kuna kitu moja nimekam kurealize. For the longest time kuna mtu hamjakuwa mkisikizana naye na mnatoka the same area. Akakujaga kidogo akaongea akasema ati oh, watu wana feel entitled, oh, sijui lazima nikupatie kolabo, ati lazima tudu ngoma na wewe, ati mi siwezi toka hii mtaa, huu ukuje. Unajua naongelea nani? Kwanza ilianzia wapi relationship yenu yako na yeye ikoaje?
For now si hata hakuna beef, ni vile tu hatubongagi, but like mi nikigrow, hao ndo wase nilipata wakirap.
Yes. Umesema hata majina hakuna.
Hao ndio nilipata wakirap, tukaanza kuwork nao.
Yes.
Around 2009 tukafanya my first mixtape, inaitwa Black Light.
Yes.
I think sasa ni ile mentality msichana feeling aje ya unajua mimi wajua mimi ni Kibra by birth.
Yes.
Kuna watu wa Kibra by bus.
No, kuna umesema ni wakukam.
Unashika? Mimi sijasema mtu wa kukaa, wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema hiyo.
Mzee, unaondokea ngori.
Mimi nasema aje, kuna like mimi by birth na kuna Kibra by bus.
Ehe, kuna Kibra by birth. Ehe.
Like mimi mabro wangu wote wase najua wale madem nishaikatia nini nini karibu wote wako ni wapo, unashika?
Yes. Ehe. Ehe. Yes, ni mtaani.
Like mimi hata nikishift mtaa lazima nitokee huko juu mother ako hapo, bro ako hapo, manephew wangu, maniece, manini wako hapo yani sasa inakuanga ni different na kauna wase kama hao around place fulani.
Wako area.
So hata ukimove, the only thing inaweza kurudisha hapo labda ni umiss to your area.
Yes. So we unaga, umesema unaga noma ya kukaa in the same place as much as yeye alikuwa anasema hivyo, cause according to the hiyo interview yenye alido, nilifeel ni kama alikuwa na address issue ya wase wana feel entitled ati cause yeye ashatoka lazima kupatia collabo, lazima mpige doba moja, ile labda ya kutoa, which makes sense cause mnaweza piga moja na ikuwe ndio hiyo.
Na isipokuwa ndio hiyo, ikiwa si hiyo.
Mzee we.
Inaweza kuwa asiyojua kuna huwezi sema ati uko positive ati itakuwa inaweza kuwa iko ama inaweza kuwa so unajua tu ni jaja ndio plan hizi vitu mob.
Ni two ways. Yes. Ehe. Aiko.
So mi personally, like kwa muziki yangu, mi muziki yangu hata ukiona muziki yangu sana sana, mi try kudo muziki yenye nikikuchezea muziki yangu ya 2010 saa hii unaweza relate nayo.
Yes.
As long as kama hujaisikia utajua ni mpya.
Yeah.
Juu ni muziki inafaa ikuwe inaishi hapo.
Yes.
Watu hiyo hata sasa Kibich ina upgradiwa. Hizo keja za mabati zitaisha ama nini. But ni muziki ita stay hapo hata hiyo Kibich ikiisha.
Yes.
Na itazidi ku uplift my youth, itazidi kufanya vitu zingine more. So mi hudu muziki mob. So sana sana siwezi sema ati mi nafuatilia collab nini nini.
Yeah.
Niko na manager hawa hata anaweza kushow. Tungekuwa tunafuatilia tu makolabo mingi tungekuwa tushadu.
Manager tumebonga naye. Ehe.
Makolabo za makolabo fiti, like kama mimi nimekuwa kwa game na wase wengi wenye sasa hata wako na numbers nini nini.
Yes.
But si ubonga, si ati ni aje ati tufanye ngoma bana, pia mimi nafaa nikuwe kwa light, hapana.
Ehe. Au tafutagi hiyo ukimbizi.
Time yangu yani na wanasemanga aje, God's time ndo the best, eh?
Yeah, God's timing is best.
Na siku ile time itatel, utajua nani ndo timekeeper na nani ndo watchman. Unashika?
Mzee.
Unajua kuna difference ya timekeeper na watchman, watu wajuangi.
Wisdom. Eh? Eh. Aya, nice. Ah, mazee.
Ndo kila kitu yani.
Ndio ina na strategy na mpango. But naweza taka sasa kusikia kitu ingine. Kuna kitu nataka kujuaga sana na wasanii. Structure. Ukiingia studio pale, kwanza progress yako ya kuingia studio ni gani? Unaanzaga which is the best time una feel yenyewe this is product, ama unaga hiyo time wewe ukiingia tu studio unachafua mbaya?
I think mimi nikiingia studio juu bado pia mimi hufanya production nini nini.
Yes. Oh, umeingia production, eh? Ah, nice.
Hata ma songs zangu kadhaa, yani zile of late ma songs zangu most mimi ndo nimeproduce.
Ah, nice.
So unapata nikiingia studio kuna ile time uko na mood ya kucreate, kuna ile time uko na mood ya kusikiza vitu umekuwa ukicreate, ukijaribu kuzirectify, ukirectify.
Uh-huh. Okay. Una reflect back, uh-huh.
So inakuanga ni ile tu mood msee ako nayo juu kama seme siwezi ingia studio kama nimekasirika na hiyo siku inafaa tufanye love song nini, yes, yani itabidi hiyo siku labda ni medi nione kama kuna msee amekosea watu tufanye diss track moja nini ni yani ni ile tu mood
Haiwezi. Uh-huh. Lazima tu uweke kachumvi hapa.
ni ile tu mood iko tu yani ndo tunasongaga nayo.
Eh.
Siwezi sema ati nakuwaga na time nikiingia studio hivi ati kuna time naamkaga nikiwa na furaha na naenda studio.
Eh.
Like kama mimi nimepanga session ni Saturday, ni Saturday no matter the mood.
Yes. Uh-huh.
Sasa hiyo mood ndo tutadu nayo song, tunaenda kudu nayo studio.
Yes.
Yeah.
Maze kwanza big up to manager Georges pale. Amepiga nayo era follow.
For kuanzia kitu kama 2010, 2010, 2009 huko ni lini?
Are you serious? Mzee anachimba area. Niko like, ni aje? Mi niko area, tunakuja lini?
Bana, ni fiti sana, ni fiti sana juu pia unajua ukiwa na msee mwenye at least ana believe na wewe na ako hapo ni aje tuende bana.
Napenda hiyo energy. Yes.
Juu pia saa zingine unajua pia ukiwa peke yako unaweza feel ni aje, leo nimeboeka, leo ai ama Kama jana tulikuwa na show, leo tulikuwa na interview, hata tujadoze.
Yes.
Kesho tuko na show, kesho kutwa tuko na show, yani sasa inabidi tu
Bado Sunday ingine, kusonga kusonga. But relationship kama hiyo mzuri ya over 10 years yenye tunaona, unajua tumeangalia some people wana come into the limelight, pake inaingia kidogo, watu wanakosana. Ku make sure hiyo story isikuage kwa wasanii, what do you make sure iko, do you have like split sheet, mna make sure kama ni equal share?
Split sheet hata si muhimu hivyo kufanya wasi wasikosane. Kitu ya muhimu ni mse mna work na yeye, mnaelewana aje?
Okay.
Mnaelewana aje? Like kama mimi najua, sema like tuna work na wewe, najua wewe ni family man, najua kuna watu watatu, najua yenyewe hata kama tunaenda hivi kuna family imebaki nyuma.
Yes. Bas.
Nisipokuelewa hiyo side, hakuna venye tutawork, hata kama split sheet inakaa fiti aje.
Ehe. Yes.
So the best thing unaweza work na hata wasanii mimi work nao sana sana tunaelewana. Najua waje huyu akikuja hapa yani huyu atasumbua producer, so producer mwekeni huku kando kidogo, huyu jamaa achezee huku. Yani sasa hiyo kuelewana ndio yani hiyo kuelewana, ukishaelewa wasee hivi, kuwork na wasee bila kukosana na wasee inakuwa rahisi.
Oh, wasikuwe space moja. Yes. Sasa tuingie pale mzee. Kuna kitu moja watu hufuatilia sana kwa mziki. Pake monetization. Na tunaangalia wewe umeingia side ya merchandise pia, but tuongelee about the structure ya mziki, cause before ule mziki na stem zake na kila kitu kuna audio, which is good production, si ndio?
Yeah.
Haya, pale ukishaweka audio nje kuna video. Haya, video nayo ukishaituma kuna promotion. Hii yote monetization unafiligiaje ama una make sure hizi ngoma natoa, hizi mixtape natoa, hii album yenye nimerelease inarudisha yani return on investment ya kile umeekelea kama msanii? Ndio pia wale wasanii wengine wanaangalia huko nje wanaweza get some nuggets from you, wajue this is the way to monetize, this is the way. Najua show inalipa, but si unajua huwezi depend na show kabisa. Una make sure aje kale kapake kanaingia?
Like kama for mimi sana sana sisema hata mambo ya show ama nini. Like merchandise zangu mi huuza, kuna merchandise kibao sana, kuna fully wasted, wasted maisha, kuna wasted for life.
Yes. Fully wasted.
Wasted yani ni ya wala wenye wako na feeling kwa street hawa si wako wasted hawezi kuwa anything.
Yes. Na uko na ngoma about hiyo, si ndio?
But kwa show niko na mangoma mob sana about wasted.
Wasted.
Yeah, niko na mangoma mob about wasted. The funny thing about wasted, niko na ngoma kibao zilizokuwa zimefika 40 ama ngapi za wasted. Kuna wasted lifestyle, wasted confession, wasted, yani ukiona ngoma yangu imeanza na wasted something ni true story.
Yes. Oh, umeisikia tu.
But si either si story yangu ama but ni si kusikia nimekuwa hapo kihappen yani. Ni true story ya msee mwingine, true story yangu, true story yani, afu tunaiweka in a creative way ndo wewe hata kama umind kama ni true story utaenjoy ka ngoma.
Yes. Na nyuma tunacheki pia Mangepa, umeingia kwa matisho.
Kuna mangepa, kuna mahoodie, kuna manini nini, yani tunaongeza ma merchandise zote.
Yes.
Wase wa karate wakasema pia tuwaundie maboxer, lakini pole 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 pole.
Mzee, umeingia.
So ma merch ziko, kuna mimi nimekuwa nikiuza merch for the longest time.
Yes.
Like nilianzaga na mateam virusi.
Team Virusi.
Hiyo ni kitambo, tukakam tuka create KMH.
Yes.
Like mimi nimekuwa sana sana niseme wase, kuna ule msema mwenye atakusikiza, akuwatchiki kwa TV, akuwatchiki nini, but ako willing kupromote.
Yeah, true. Hapo na umeongea ukweli.
Jua sasa wase wengi, hii kizazi ya saa hii ni unasikia tu wase ni aje wako tu hapo M-Pesa, tunaitaga Omosh disease. Unafika hapo ni aje Omosh disease.
Ati ngoja, inaitwa? Oh, ama shule moja.
Nichangie, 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 sijui oh, mambo imeenda vibaya.
Weka kitu bana.
Sasa si tufanye aje kama uko na merchandise na hata kama mambo imeenda vibaya, hata kama hatusikizi ngoma yako but tunataka tukuchangie.
Yes.
Juu siwezi sema nitakutumia so leo, nikutumie tena kesho na audition na nini, lakini at least kama uko na kitu yenye naweza promote, nitakuwa willing kupromote more than kutumanga hiyo so.
Haiwezi. Yeah. Ni ukweli. Alafu unajua pia tukiangalia hii wiki, hii time ulikuwa na merchandise fulani, umeleta design ingine, wase wanakuwa tu pia interested sana.
Yeah, no, at least kawe ni fan wangu, huwezi sema ati hii t-shirt yako moja nimebuy hii niko nayo bado ni mpya, kuna ingine hauna.
Lazima ivaliwe.
Yani si ni biz tu kama Gikomba wanauza vitu tofauti tofauti, pia sisi tunaiuza tu hivyo yani ndio nini.
Yes.
Alafu pande ya mziki,
Yes.
like mziki yangu nimedistribute ma Spotify nini nini, siwezi complain mi at least wase wengi hata tuseme hiyo venye sichezangi kwa mainstream inafanyanga sasa wanakuja kutafuta mziki yangu direct huko.
Yeah.
Sasa inabidi sasa mimi na earn huko direct tu yani.
Wakutafuta wakuone. Ah, nice. Ah, huko by the way, ukisema about Boomplay nini nini, hizo zinaga makatel kama hii ingine ya wasanii whereby kuna revenue inafaa kutolewa alafu unapata mwaka mzima wamekupea 36 bob.
Ah, sio ina cartel hivyo, but iko na broker tu.
Mzee, hii Kenya yani.
Hakuna place inakosanga broker yani.
Yeah.
Juu lazima ukuwe na, tuseme uko na distributor. Kuna distributor mwenye yeye anakudistributia kwa hizi ma kampu zote, atakudistributia TikTok, Spotify, nini nini nini.
Yes.
Alafu sasa anakucollectia hizo income zote, alafu yeye anakula percentage yake, unabaki.
Uh-huh. Uh-huh. Anakata hapa sasa.
Lakini sasa anakula percentage kiasi, si kama zile za 36 bob.
Oh, si mingi. Unajua bro, unapataga huu broker sasa ndiye anataka kuwa the main man. Eh?
Kula do mingi nafaa kula kitu kama 12%, 15 juu ya distribution, hiyo kazi amefanya ya kucollectia revenues.
Oh, okay. Ah, very nice. Anyway, msisahau jo kujump on the inbox pale on Virusi Mbaya Official. Merchandise ziko hapa on studio.
Kila siku.
Tumeangalia t-shirt ziko, watu wakata upepo mzee, eh?
Mapara.
Lazima tung'are. Kuna mahudi hivi?
Watu wa matopare, mahudi ziko, wala si wanataka kuingiza baridi na bado waletee joto.
Ehe.
Hudi ziko.
Waingia pale kwa inbox. But also remember we're live on Facebook, Instagram pale, afu on YouTube, on K24. Tuwapatie ka kitu, tupatie ka like, drop a comment pale tuambie. Alafu tumekuwa na Virusi Mbaya tunaongea naye, tunataka kuingia sasa kwa about project, tujue mziki unaichonga vipi, unakuwa kufunga, eh? Umeifunga kabezi pale. Project nayo tumeicheki, imego hard, inaendelea vizuri, but a few months ago ulitolea album pale.
Yeah.
Cover picture pale, skeletons nini nini. Kwanza ideology ya hiyo nini inaendaje?
Hiyo ni joint album tumefanya na vijana wangu wanaitwa Gero Flavors.
Yes.
So Gero Flavors wakicollaborate na Virusi tuka make Wasted Flavor.
Yes.
So the only
Umesema lazima wasted ikuwe hapa.
flavor inaweza kuwa wasted.
Yes.
Tukafikiria nini unaweza kula usikie flavor yake ni wasted.
Ala, mbona nakuonea 18?
Tuko na sasa labda kula vitu zimededi ndio inaweza kuwa wasted flavor. Sasa ukiona hiyo pic,
Oh, ai. Nilikuwa mbali.
sasa ni skeleton feeding on another skeleton, yani ni wasted flavor.
Yes.
Ni album hata haija drop bado, tumedrop ma singles kadhaa za kunini, singles tatu.
Ma singles katatu ziko nje already. Yeah.
Ni album ya track kama 12 ndio tunamalizia.
Yeah.
By I think hii mwezi inakaa itakuwa nje yote.
Yes.
Na before hiyo tumedrop tape inaitwa Illiterate.
Uh-huh.
I'm ill, I'm lit, you can rate.
Ngoja, take me slowly, bro. I'm healed.
I'm lit, it's up to you to rate.
Uh-huh.
You can rate.
Oh my, amazing.
Yeah, illiterate.
Uh-huh.
Before hiyo tumedrop Sold Out. Sold Out kwa ya mental health.
Okay.
In between hizo tumedrop bado Abanton.
Ah.
Abanton.
Si Abanton.
Abanton.
Uh-huh. Wait, unajua mbona iko na similarity fulani yenye inaingia kwa industry, cause naweza taka kuuliza unafeelaje ukiona hizi to group subgenres za music zina pop, cause tunaujuanga kuna hip hop, kuna genge. Like unaweza ukiambiwa simama, unaweza enda hapa ama uende hapa, but kumekuwa nako ka influence whereby watu wana sample, unapata msee hata ile creativity ya kutengeneza beat haiko, ana lift your beat anawekelea, alafu mainstream wanakachukua wanaifanya ni kama ndio the biggest hit. Unafeelaje ukiona hizi sub genres zina come through, zina pop up, watu wanazi accept, but hazina ile shelf life kubwa, hazikai for long? Kitu kama gengeton sahii watu wanaweza sema ilisha imededi.
Imededi.
Ukiangalia sahii Arbantone kanainuka, but nani anawasikiza anymore? Sahii wanataka kuingia shrap, ili shrap inakuwaga sheng and trap, ili kama hapa kina Buti wakaiwekelea, lakini bado ikaendelea. Unaona gaje shida ni nini na unafeelaje ukiziona zina pop up?
Mi think ni ile nikaa mtoto anakuja ku overtake mzazi. Inakuanga hard sana juu ukiona kitu kama drill, trap, kuna hii imetokea mpya sijui wanaitaje, zote ziko under hip hop.
Unts, hadi sahii kuna unts bana.
Kuna hizo majaba tone manini, zote ziko under unapata hizo madrill ziko under hip hop.
Jabaton. Yeah.
So ukiona wase wengi wa drill wa nini, wa try kufight hip hop ati ndio wa stand au wana try create kitu yao juu wa fight hip hop.
Okay. Yeah. Okay.
But unaona kitu kama Arbantone, Gengeton, Jabaton ziko under genge, but hao sasa wana try wa fight genge hii isimame ikuwe top, unashika ikuwe juu ya genge.
Yes. Oh, ikuje juu yake sasa waseme sisi ndio mapioneer.
But unajua at least ukiwa na foundation inakuanga muhimu juu tukisema Arbantone iko under genge, at least itakuwa ni kitu Imeanza from somewhere.
Yes.
So hata hii Arbantone ikijaribu kufifia, watu wanaweza endelea na kitu ingine but under genge, so itakuwa ni hii kitu inaendelea.
Yes.
But tukifua kitu yenye hatujui itaisha lini ama hatujui lifespan yake ni ya lini, inakuwa ngumu sana juu huwezi form tu nini yako sahii, genre juu uko na hit song mbili,
Yeah. Yeah. Hatutaki watu wa jump.
watu wa jump na watu wa follow ati na iendelee hivyo forever, itakuwa ngumu sana.
Haiwezi. Yes.
So I think hiyo ndo kenye ni hard sana kwa hizo manini kustay.
Yeah. But mzee, nimeona uko na tendency fulani whereby as much as watu wana request ma singles, manini na ma albums, yako ni mixtape, lazima isonge. Una make sure culture ya mixtape haijadedi. Because of you tumecheki a lot of people pia wamekam na hizo ma mixtape na wanaziita kama ma freestyle, ma EP, si ndio?
Mixtape ama EP.
But tumeona hizi ma challenge zingine zinakam kama Kali. Ulikuwaga Kali Presents? Ushaipiga mboka na Kali?
I think mboka tulipiga na Kali bado haijatoka.
Haijatoka. Ah, kwa hivyo kuna kitu umepika.
But ni ya kitambo hiyo, sidhani kama inatoka.
Ni ya kitambo? Ah, hiyo umesema iende. Lakini kitu napenda pia ni ati my youth wenye wako wana come through, unawachukua unaweka. I'm talking about wakuu. Wakuu umepiga nao mboka na wale mavijana wanasukuma. Kuwork nao kwanza ikoaje? Cause pia nataka tuongelee Wakadinali in the same line. Yeah.
Kuwork na wakuu ni interesting juu ni mahoodmate, ni wasi apart from muziki si upatana, tuna interact, tunaweza kaa nao tufanye mambo zetu mbili tatu apart from muziki.
Yes. Yeah. Yes.
So kuwork nao ni au wase tuko close nao yani, like kama King Wakuu tuko na tape na yeye, inaitwa Gang Gangton. Like Wakuu tumework nao from kitambo kitambo sana, wakiwa wa young yani,
Yeah, wakiwa nilicheki before hata wa break into the industry.
wakiwa wa young.
Na Wakadinali unajua walikuwa underground kitambo.
Wakadinali
Alafu sasa mainstream ikaanza kusema, nao ni nani hao? Morio wa nani?
Morio Anzenza.
Morio wa nani? Eh? Hey. Ase kwanza unafeelaje ukiona mapioneer venye wamesonga hiyo design?
Ni fiti sana. Fiti, mi appreciate sana venye Wakadinali wamepiga soli yao.
Yes.
At least wako place wako bana, juu wase wengi wa expectigi wase wa hip hop tunaweza go that big yani.
Hizo. Go that big. Yes.
So ukiona mi usemaje like Wakadinali, Toxic, inafaa hivyo yani.
Yeah.
Wase wana hating wakiona ni mse wa hip hop anakula hiyo line hivyo.
Kwanza sasa hii Toxic anakula.
Unashika hadi wakiona ni mse wa hip hop ati una rap na unakula hiyo namba saje, ifai.
Waje, aje. Eh.
Inafaa uimbe kuhusu ndio vitu zisonge.
Eh. Alafu kitu ingine inawajamisha, hauna corporate mwenye amesimama nyuma yako. Ni wewe unasukuma numbers peke yako.
Hakuna yani, sasa inakuanga noma sana juu bado unaona hapo bado pia wase hataki kuimbiwa reality. Mse hataki kuimbiwa venye street iko, mse hataki kuimbiwa venye wase wanafanyiwa huku nje, wase wanachaiwa venye mapolisi wana harass wase hataki kuimbiwa vitu, yani wase wamechoka na reality.
Yes.
So wase wanakuanga tu hapo wanashinda wakihate, but mi feel aje kimimi like for hip hop hizo ndo the greatest things zinaendelea bana.
Yes. Now tuendelee kuwa support.
Kama K yani Wakadinali hapo Toxic yani kila time.
Kama ka. And talking about kama K. Mnasikizana fiti na K-Force?
K-Force si ubonga.
Ehe.
K-Force ni best yangu sana.
Najua lazima msikizane kwa ule mwingine msikizane naye. Nakupata mzee.
K-Force ni msee wangu pia.
Ehe.
Pia tumedumu naye ma projects kadhaa.
Yes. Ehe, na mambo iko sawa.
Projects kibao sana. Si ubonga sana.
Ah, sawa sawa. Unajua kama pioneer wa hii industry umecheki my youth wakicome through, wengine wakifall out, bado uko pale. What do you say is the future of Kenyan hip hop venye unaiangalia from where you're seated? Kuna mbele kukoaje?
Like sahi naweza sema mbele ni pazuri juu ukiona like za wakina Wakadinali nini wame encourage.
Okay.
Unajua kuna time wase wako na rap, but rap ikakuja ikakuwa ni kama rap ni ngumu.
Yes.
So wase wengi wakaanza kukimbia kwa to other genres. Unapata mtu alikuwa afai kuwa rapper mnoma, but sasa juu ameogopa huku inabidi aanze kudu adu hata genre ingine, hata kani kuimba ama nini, juu hii ni hard.
Mambo yake hapa. Yes.
But sasa ukicheki mwenye at least sasa wase wa rap wana come juu, inapatia mpaka hii generation nyingine morale ya kurap.
Moral.
So in the future tutapata wase wana rap kuhusu hizi mashida za wasee wengi bana. Itakuwa better.
Yes. Ah, na and to your future projects mazee, watu waangalie nini? Umesema 3 tracks ziko nje out of the yes.
Of the 12 track album.
So unataka waangalie hiyo ama kuna kitu ingine umewaekea pale?
Hiyo ndo album inatoka next hii month, inaitwa Wasted Flavor.
Yes.
After hiyo tuna drop ya Field Marshal.
Okay, Field Marshal.
Field Marshal hiyo sasa ni album yangu solo.
Okay.
Pia I think tuko na album kadhaa zenye zinaweza last wasee mpaka next year mwezi wa 5 hivi.
Uo, yani catalog iko hiyo design.
Yani muziki iko.
Ah, mzee. Aya, watu wako wakuangalie wapi, wakupate wapi mzee?
Mimi unaweza nisearch anywhere. Unaweza nifuata yani mali yoyote, lakini usinifuate my area. Hapo tukienda Facebook unaingia hapo Hacked Account.
Yes. Ehe.
Hiyo ndo jina yetu ya Facebook ya page.
Niliona leo nikadhani ni mwingine.
Ukienda IG Virusi Mbaya Official, ukienda Twitter Virusi Mbaya SV, ukienda hizo places zingine YouTube Virusi Mbaya hapo, una subscribe, una comment, una like, una share.
Yes. Yes. Yeah. Na pia ukiingia hapo tu unaingia DM unasema nipe hiyo merchandise, lete hiyo kofia, lete hiyo jumper nini.
Merchandise una order hapo. Alafu na uzuri tena mimi ndo nafanyanga delivery mimi mwenyewe yani. Inaweza kuwa siku yako poa unapata hata picha ya free hapo yani.
Ala. Ah, hapo sawa mzee.
Ukidai merchandise hapo.
Remember we are in Uncut Fridays. Today is a special day. Tumekuwa na Virusi Mbaya representing namba 8, lakini umesema uko namba 8?
Kila siku nakuanga namba 1 kurepresent namba 8, utanipata line 7 bila kusita sita.
Ehe. You have to understand, if you know, you know. Eh? Namba 7 6 6 8 8, mambo iko sawa, lakini dada, ehe.
Ukiendelea hivyo unachukua 5.
Tulia mzee, tulia. Nimebambika sana, nimelearn a lot about wewe and I'm really really happy at least mazee tumeweza kumeet. Nimekuwa nikikuona nikiwa miang pale, tunakucheki ma freestyle unaingia pale, but umetengeneza hip hop scene, umetengeneza jina na umetengeneza stage pia for generations, na tunafurahia sana. Nasema thank you so much for coming to Uncut. That has been an amazing episode. See you next Friday. Tuko na msanii mwingine tutabonga, lakini sahi tupatane mzee, ndio tunaondoka sisi.
Boom.